Wako hapa, na mimi nataka niseme hivi kwa viongozi, na nataka wanisikize. Ukipewa nafasi ya wewe ni kiongozi, tafadhali hudumia wananchi, tafadhali hudumia wananchi. Tuache siasa za ubinafsi, tufanye siasa ya maendeleo. Hawa wananchi wetu hawana maji, wanataka maji. Ndivyo Busojo? Hawa wananchi wetu wanataka elimu, hawa wanataka madawa, wanataka huduma kutoka kwa viongozi wao. Ukipewa nafasi wewe ya uongozi, hudumia wananchi. Sisi watu wa Kilifi, na nataka mnisikize niongee hivi. Sisi watu wa Kilifi for many years, toka 1960, ile imetufanya tuko pale tuko kwa miaka hiyo yote ni uongozi mbaya. Na mimi nataka niseme hivyo tena nirudie, uongozi mbaya umetufanya sisi watu wako hatua 20, sisi bado tuko nyuma. Ndugu zangu viongozi, ukipewa nafasi wewe ni MCA, tafadhali fanyia wananchi kazi. Ukipewa kazi wewe na hawa wananchi, wewe ni mbunge, fanyia wananchi kazi. Ukipewa nafasi wewe ni women rep, fanyia wananchi kazi. Ukipewa nafasi wewe ni governor, fanyia wananchi kazi. Hiyo ndio inatufanya sisi tunakaa hapa mbele. Hiyo heshima wananchi wametupata, ndio wale wakikaa kule sinafuna keresi tentini haha unapigwa nifani tototo na vihizo. Kuna atengezerani anansi. Tunawatengezea nini wananchi? Leo bado sehemu nyingi za Kilifi ziko na shida. Shida nyingi sana. Leo wananchi wengi they cannot afford to go to school. Wananchi wengi hawawezi hata pata chakula leo. Lakini sisi tutakuja, tutakaa hapa mbele, tupigiwe makofi, tushike microphone, tuongee, lakini hiyo peke yake haisaidii wananchi. Tafadhali fanyeni wananchi nini? Kazi. Hiyo tu. Fanyeni wananchi kazi. Na si 2027 iko hapa mbele. Si hapa mbele 2027. Mtu ambaye hajafanya kazi asirudishwe kwa kiti. Kama hujafanya kazi usirudishwe kwa nini? Because you are wasting our time as a leader. You are wasting our time kwa miaka 5, wewe ni microphone na maneno na maneno inaisha, wananchi wako vile ulivyowachukua. Hiyo lazima tukomeshe. Ukichaguliwa Hederat anasinoni kazi. Hata mimi Owen Baya niko hapa leo, nimechaguliwa na wananchi wa Kilifi North. Kama hawa wananchi wa Kilifi North wanaona mimi sijawafanyia kazi, waniache nende nikafundishe university. Ninyi mnanielewa? Lakini kama mimi sijafanya kazi na wananchi hawajafanya kazi yangu, manirishe nende kaende kazi, lakini I'll be useful in the university, nitafundisha pale nimalize. Lakini kama mimi nimefanya kazi na mnaona nimefanya kazi ya kuridhisha, mnirudishe kwa kiti. Lakini kama kuna mwenzangu hajafanya kazi, mwirike nyumbani kwanza shage. Manake sisi kama watu wa Kilifi hatuwezi endelea vile tuko. Ama mnasemaje ndugu zanguni? Watu hawana maji, wanapata shida. For how long watu wa Kilifi maneno maziga msara? For how long? For how long watoto wa Kilifi watakosa kwenda shule kwa sababu shule hakuna? For how long wananchi wa Kilifi watasoma shule za mabanda? For how long? For how long mwananchi wa Kilifi atakaa bila chakula? For how long? Mimi nataka niseme hapa leo, kama hujafanya kazi jitayarishe kwenda wapi? Kama umefanya kazi jitayarishe kwa nini? Kurudi. Mimi ile kazi ninafanya na nikiangalia hivi naona the reason why we are where we are and who we are is because of leadership that does not deliver. Leadership that does not deliver. Uongozi ambao haupatii matumaini watu na haibadilishi maisha ya wananchi. Funahirikama garima boma bomwe buze. Unapelekwa mafani, unatengeneza utufu na hotelini funara toto. Lakini wananchi wetu, mimi nataka niseme kama hujafanya kazi jitayarishe kwenda wapi? Mimi sitakampenia mtu ambaye hafanyi kazi. Nyinyi mnanielewa lakini ile nasema? We are tired of being the last county all the time. We are tired of being a county that produces nothing. We are tired of a county that does not go forward. We must go forward as a county because we have good leadership, and that is important.
Nyinyi mnanielewa, lakini maneno nasema hatuwezi endelea hivi, hatuwezi. Mimi nasikia kusikitika sana. I feel bad, I feel sad. Nikiangalia hii kaunti yetu na wananchi wetu, badala watu wanasonga mbele, hawa wanazidi kuteremka wapi? Chini. So nyinyi viongozi wenzangu ambao mko hapa, kama umepewa nafasi ya uongozi, hakikisha unafanyia watu nini? Kazi. Unafanyia watu kazi. And that is important. Jambo la pili ambalo nataka niongee. Mimi nimechelewa kuja hapa kwa sababu nilikuwa na mkutano na walimu pale. Nilikuwa na mkutano na walimu pale.